Waswahili, Manara ametema cheche. Manara ameandika maneno mazito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maneno haya yakimlenga Mwijaku. Ni kwa nini ameweza kuandika maneno mazito haya kumlenga Mwijaku? Nini hasa kilikuwa chanzo cha haya yote? Baki na mimi Mswahilina ili nikuletee mambo moto moto. Tunaanza kumsikiliza Mwijaku maneno yake akati anamsifia Manara, lakini maneno yake akiwa anamponda Manara. Mtamuelewa Manara kwa nini ameandika maneno mazito kama haya.
Nilitumia takriban miaka 2 na Haji. Anipe connection Silent Ocean, atupe connection kwa Ghali. Mimi kumbuka ni Simba na nabwatukaga, huyo ananifahamu.
Usilete mambo ya mzungu hapa. Mzungu amekaa na mwanamke hata dira kununua ameshindwa. Dira. Kumbe mwanamke, kumbe ile zai yule nguo anazovaa zote ni za bonus. Unajua zile nguo za utapost utanitag. Anashindwa kumhudumia mwanamke, mpumbavu sana mzungu. Ametuaibisha. Anaifanya na balozi huku na balozi hivi na ana hata ya hela kununua kitu kimoja. Nguo zimemshinda. Yule binti nguo zote zinazopendeza kumbe nguo za kitonga. Haya basi sema acha nguo. Hata dera limemshinda.
Waswahili mmesikia maneno hayo jamani. Leo mie Mswahilina ndo nafahamu kwamba Manara maneno haya yalimuumiza kweli kweli mtimani, lakini hakusema wala hakupata sehemu ya kusema. Lakini leo kutokana na jambo ambalo limemkuta Mwijaku, tunafahamu Mwijaku yupo kwenye skendo kubwa kweli kweli ambayo ina trend huko mitandaoni jamani. Ni wale wanafunzi wa chuo kikuu wa kike ambao wamemfanya vibaya mwenzao wa kike kwa kumpiga na kumdhalilisha, kitendo ambacho Mange Kimambi hakupendezwa nacho kabisa. Lakini pia vile vile alipaza sauti yake ikamfikia waziri mwenye dhamana yake ambaye ni Dorothy Gwajima. So kutokana na kitendo hiko jamani, Manara ametafsiri kama malipo ni hapa hapa duniani, kutokana na kwamba Mwijaku amekuwa akimsema vibaya sana. Kwa hiyo Manara ameamua kuandika maneno mazito, lakini haya maneno yenyewe mazito sasa Mswahili anayasoma kama yafuatavyo, wala si neno wala si chumvi jamani. Manara anasema hivi: na bado kutwa kunitukana mitandaoni, nimegundua bongo wengi sana husahau fadhila walizotendewa na hasa wakijipata japo kidogo. Halafu bro, mshauri wa ndoa na mahusiano ya watu, nasikia umepigisha cheche ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani, ukaenda na Maka, kisha ukawa unajibinua pembeni ya Kaaba huku ukisema hala, akalia angalia laana inavyokupitia sasa. Wenzio mambo ya ibada na Mungu hatufanyi uchale. Naogopa ile video ya Lokole akiposti, sijui itakuwaje. Mungu kakuumbua mapema sana aisee. Okay, nitumie namba ya Shem nimpe nasaha faster. Alafu kasema pia alafu kamtagi Mwijaku pale, alafu anasema hala, huku akiweka vimoji vya kucheka cheka kinafiki pale. Lakini pia vile vile ameweka maelezo ya ziada hapa akisema malipo ni hapa hapa. Tukana tena balaa wahid, wengine masharifu sisi. Jamani, haya ni maneno yake Manara ambayo akiandika kwa ajili ya kumsema Mwijaku kwa kile ambacho kilichotokea jamani. Tunafahamu jamani, Mwijaku yuko kwenye skendo ambayo ina trend huko mitandaoni kwamba wanafunzi wa chuo kikuu wa ardhi na UDSM wamegombana kwa ajili yake. Wanafunzi wa kike jamani hawa wakimpiga mwenzao wa kike vibaya mno. Tuliona jamani zile video ambazo zinazoendelea kusambaa huko mitandaoni kwamba wanafunzi wale jinsi walivyomfanya vibaya mwenzao jamani, sio kitendo kizuri kabisa. Mimi Mswahili na mwenzenu nasema. Lakini kubwa zaidi ni haya ambayo yanaendelea. Manara ameweza kuandika maneno hayo mazito, lakini pia vile vile akiweza kukumbushia nyuma kile ambacho kilishawahi kutokea huko nyuma. Tunafahamu kwamba Mwijaku ni ambassador wa Silent Ocean na Kilimanjaro, lakini pia vile vile aliwahi kuwa ambassador wa Wasafi Bet. Tunafahamu hilo jamani, Mwijaku alifanya vizuri sana huko kote, lakini Manara anatutobolea siri leo kupitia interview ambayo iliwahi kufanyika na Manara TV huko nyuma, ambapo Mwijaku alimsifia sana jamani, alimsifia sana Manara. Lakini sio kwamba sifa za bure tu, Ni sifa ambazo zinaendana na ukweli. Manara ndiye aliyemconnect, aliyemuunganisha Mwijaku na Silent Ocean.
Pamoja na GSM. Lakini pia vile vile ndio yeye Manara huyo huyo aliyomconnect kwa Diamond Wasafi Bet, ambapo Diamond alikataa. Diamond alikataa jamani, alikataa kwamba Mwijaku asiweze kuwepo katika sehemu ya Wasafi Bet ama kama ambassador wa Wasafi Bet, lakini Manara ndiye aliyempigia chapuo kwamba tumchukue, hata kama anatutukana wakati mwingine anatutukana tu, lakini ili tuweze kuimba vizuri, lakini vile vile tuweze kujirekebisha pale ambapo tunakosea. So Manara unaona mchango wake kwa Mwijaku, na Mwijaku alitoa hayo maneno akiwa ana uhakika moja kwa moja kwamba ya ukweli kabisa kwamba Manara ndiye aliweza kumpigania sana katika hayo. Na pia vile vile amekiri kwamba wakati mwingine huwa anamkera Manara, na pia huwa anamwomba msamaha jamani, kwa sababu anafahamu mchango wake katika kile ambacho yeye anakifanya. Tukiachana na hayo, nataka tusikilize sasa ama tupitie zile comments za waja kupitia hii post ya Manara, tuone waja wanasemaje jamani, waja wanasema nini kwa hili, katika hili ambalo aliandika Manara kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Huyu anaitwa Don Fumbwe akiweka alama za kucheka pale jamani, emoji za kucheka kweli kweli, lakini Manara akamjibu akamwambia, Don Fumbwe, cheki na Juma kuna moja hiyo itamrudisha Kazura mimba. Maneno haya Kazura mimba jamani ni huko kwa kina Mwijaku huko. Huyo ni Wolper Stylish ameweka alama, emoji za kucheka, lakini pia vile vile akasema eti pie. Ni kama watu vile vile ni mambo ya kuchekesha kweli kweli. Lakini huyu anasema, anaitwa Mfaiza Hali, anasema mitandao inatisha, ya Rabbi tunaomba stara. Na kweli mitandao inatisha kweli kweli. Huyu kaomba stara jamani, mitandao inatisha kweli kweli. Yale ambayo ya ndani kabisa kwamba yanafichuliwa na kuwekwa hadharani. Nani aliyekuwa anafahamu kama Mwijaku anatenda hayo? Jibu lake ni hakuna. Lakini pia vile vile kuna huyu anaitwa Santana iPhone Bongo anasema juzi alivyokuposti nilimwambia dunia haina mwenyewe, ona sasa na mvua yote hii ya leo nyumba yake anaiona jela. Jamani, anasema nyumba anaiona kama jela jamani siku ya leo. Na hii ni kutokana kwamba kile ambacho kinachoendelea kuvuma huko mitandaoni. Kiukweli jamani, Mwijaku ana kazi kweli kweli huko kwake na ndoa yake ipo hati hati. Sidhani kama bibi yule atakuweza kukaa kimya au ataweza kulifumbia macho jambo hili. Tukiendelea kusoma comment za huyu anaitwa George Kavila anasema utii, ujasiri na bidii, kisha sema na Mungu bro. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Nisha anasema exactly Haji Manara, karma is real. Mungu amemuumbua. Kutokana na kile ambacho Manara ameposti jamani, watu wengi wanamuunga mkono Manara kutokana na kwamba tunafahamu kwamba unaweza kumfanyia mtu wema sana, lakini baadaye akaja kukugeuka na kusema vibaya. Ndio hivyo ambavyo Manara amefanya, Mwijaku amefanya kwa Manara. Manara alishafanya vitu vingi sana vizuri kwa Mwijaku, lakini hakuweza kuliona jui, kwa sababu ukiangalia maneno yake haya nilikuwekeeni ni maneno mabaya kweli kweli ambayo hakupaswa kumwambia Manara, na anajua wapi ambapo walipotoka. Swahili na jamani, ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kushare, kulike, kucomment, lakini pia vile vile kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa. Hii ni AfroMedia. Bye bye.